Walhidayatu fi dunya, na kupata muongozo duniani, hidayah. Walhidayatu fi dunya, na kupata muongozo duniani. Allah anakuongoza kunako yale anayoyaridhi, kunako yale anayoyapenda subhanahu wa ta'ala. Si hayo tu, wa takfiru dhunub, na kufutiwa kwa madhambi. Utafutiwa pia madhambi yako. Bila shaka hizi faida ni kubwa sana. Qala ta'ala, amesema Allah aliyetukuka, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Alladhina amanu, wale walioamini. Aya ilianza na swali katika aya ya nyuma yake, man ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun. Man ahaqqu bil amni, nani mwenye haki zaidi ya kupata amani? Nani mwenye haki zaidi ya kupata amani, ya kuaminika akapata amani katika maisha ya akhera, kadhalika kupata hidaya duniani, kadhalika na kufutwa madhambi. In kuntum ta'lamun, ikiwa kweli nyinyi mnajua. Hiyo ni aya ya 81. Kisha aya ya 82 hii katika suratul An'am, Allah akajibu alladhina amanu, ni wale walioamini, imani ya kweli, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Na huwezi kumwamini Allah kama hujaikana shirki ukalazimiana na tauhid. Huwezi kuwa na imani ya kweli ya kumwamini Allah kama hujaikana shirki ukalazimiana na tauhid. Huwezi ukawa na imani hiyo, imani ya kweli. Faman yakfur bit-taghuti, Allah ameweka sharti, faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa. Yule atakayemkana taghut, lazima ipatikane al-kufru bit-taghut, kumkana taghut, kukana ibada zote za batili, wa yu'min billah, na akamwamini Allah. Kwa hiyo lazima ipatikane al-kufru bit-taghut, kisha ipatikane al-imanu billah. Huwezi kuwa ni mu'min mwenye imani ya kweli kumwamini Allah kama bado una mambo ya kishirikina, haliwezekani hilo. Viwili hivi havikai pamoja. Anasema alladhina amanu, wale walioamini imani ya kweli kumwamini Allah, walam yalbisu imanahum bidhulmin, alafu wasiichanganye imani yao hiyo ya kumwamini Allah kwa dhulma. Hapa dhulma kwa maana ushirikina, kama alivyotafsiri Sheikh rahimahullah. Ulaika, hao, lahumul amnu, ndio watakaopata amani. Amani ya wapi? Amani ya akhira, kutokamana na adhabu. Amani ya wapi? Amani ya dunia na mashakili yake. Kadhalika amani katika maana yake nini? Hidaya katika dunia, kadhalika takfiru dhunub. Ulaika lahumul amnu, hao ndio watakaopata amani. Wa hum muhtadun, na hao ndio watakaoongoka. Akasema Sheikh rahimahullah akitafsiri dhulma katika aya hii bidhulmin, akasema ai bishirkin, kwa maana wale walioamini imani ya kweli ya kumwamini Allah, imani ya tauhid, walam yalbisu imanahum bidhulmin, alafu wasiichanganye tauhidi yao hiyo na ushirikina. Ulaika lahumul amn, hao ndio watakaopata amani, wa hum muhtadun, na hao ndio watakaoongoka.